Safi, inakuwaje?
Kwa vizuri.
Kama kawaida.
Bwana, hongereni kwa ushindi.
Tushapata ushindi.
Baada ya kupata ushindi,
Baada ya kupata ushindi tumeishia shirikisho. Baada ya ushindi wa leo, nafasi yetu sasa kucheza kila mechi za kimataifa ni shirikisho. Kwa hiyo
haujafurahishwa nalo?
Sijafurahi na naendelea kuhuzunika tokea hapa, yani tokea msimu unaanza mpaka leo naendelea kuhuzunika. Yaani bado sijapata furaha ndani ya Simba. Yaani nataka vitu ambavyo vinanikosesha furaha ndani ya maisha yangu. Simba namba 1. Ukiacha na maisha yangu.
Kukoseshaje?
Yaani si ndio kama hivi? Simba leo inaenda kupokea shirikisho. Simba anacheza mpira yani mpaka mwenyewe unakaa uwanjani unaangalia mpira mpaka unasikia kuondoka ondoka yani. Yaani kuondoka uwanjani kususia mechi. Yaani kwa hovyo hovyo.
Leo hiyo?
Hii maana yake tulichokipanda tunachovuna ndio hichi. Tumepanda maneno mengi, mwisho wake ndio hivi. Tumepanda propaganda, mwisho wake ndio hivi. Sasa basi mimi niombe wanachama ambayo wao walimchagua yule, walichagua wale watu.
Watu gani tena?
Yule mtu wetu yule. Wao ndo wakae tena. Yaani hao wanachama ambao sio lipa kitu gani, wao ndio wanatakiwa wakae tena, yule mtu amtoe. Yaani ule uongozi wa Simba Ule uongozi wa Simba uliokuwepo ule.
Mtu nani?
Wanachama wasipofanya mchakato wa kubadili wale viongozi, hatuwezi kutoboa. Kwa sababu sisi
viongozi wanacheza.
Kwani mpira unaanzia wapi? Mpira unaanzia viongozi. Kwa nini mwana engineer yupo jukwani kwa maana gani? Anacheza mpira kwa angalia wachezaji. Sio mpira anacheza wachezaji tu. Hata kiongozi anacheza mpira, unamwangalia mchezaji yule yuko vipi, yuko vipi, yuko vipi, yuko vipi. Ndio sifa ya kiongozi wa mpira. Sio kiongozi wa mpira, mpira unacheza uwanjani, wewe una habari kwa kwako, unakula ugali.
Lakini si bahati mbaya.
Bahati mbaya makusudi, kuna bahati mbaya na kuna makusudi. Hii makusudi, bahati mbaya. Hata mwenyewe ameshika nafasi ya pili. Wala kutarajia. Sema amestuka mwishoni kwa sisi tumelala. Yaani Azam amestuka kwamba amelala ndio akaamua kukaza. Lakini Azam alikuwa na akili nafasi ya pili.
Kwa hiyo ila Azam wamewazidi hawajawazidi?
Wametuzidi sasa viongozi wa Azam sasa wamekuwa juu zaidi ya Simba. Yaani viongozi wa Azam walikuwa chini zaidi. Sasa wamekuwa juu zaidi ya Simba kwa sababu wao kwanza walistuka. Baada ya kuona Simba na legelego, sisi sasa hivi tuta nafasi ya pili, sisi wakajua kwamba kumbe amekwama. Basi ngoja tuongeze kasi, tuchukue nafasi ya pili, cheza klabu bingwa. Kweli wameongeza kasi, wamechukua nafasi ya pili, wanacheza klabu bingwa. Maisha yanaendelea. Sisi ndio kama hivi. Shirikisho leo Simba.
Pengine mnaweza mkafanya makubwa zaidi kule shirikisho.
Makubwa kwa uongozi huwezi kufanya makubwa yoyote dada, mimi nakwambia. Yaani kwa uongozi tuliokuwa nao sisi huwezi kufanya chochote. Sio Tanzania, sio kwa wenzetu, huwezi kufanya chochote. Sio ligi kuu, sio klabu bingwa, sio shirikisho.
Wanafanya usajili.
Usajili na nasi ndio kila Jobe tunawataka kila siku hawa.
Ndio mwataki, ina maana wanaondoka.
Anaondoka Jobe, unamleta nani? Si ndio kila Jobe kila siku. Leo umetoa wazuri. Yaani viongozi wamewekeza akili yao kugombana na wachezaji tu. Sio wachezaji kuwabakisha. Leo kama kina Sako ni watu kubaki Simba, akina Fili. Uma finyanga finyanga mwisho wa siku mpaka mwenyewe Simba haipendi, hawa wameondoka. Wewe Baleke goli 8 mechi 10 wa kumwacha. Unachukua hawa, yaani unacheza kamari, yaani unacheza kamari kwenye timu yako. Hatuwezi kutoboa.
Wewe na imani yako ndogo hata kwenye shirikisho.
Nimekwambia kwa viongozi wa Simba hatuwezi kutoboa, kwa viongozi wa Simba hatuwezi kutoboa. Si umeelewa? Kwa viongozi wa Simba hatuwezi kutoboa, iwe shirikisho, iwe sijui Azam Federation, sijui ni hatuwezi, yani sisi mashindano yote hatuwezi kutoboa.
Ndio imesababisha mpaka msipate hata mfungaji bora, sijui golikipa bora, sijui
kila kitu sisi tutakosa. Yaani kila kitu sisi kila msimu tutakosa.
Kwani mmepata nini msimu huu?
Sisi tumempata kufunga goli 7 tu na Yanga, hamna lingine. Tulichoambulia msimu huu kufungwa na Yanga nje ndani goli 7, waweke mabango, maisha yaendelee. Ndio tulichopata msimu huu. Yaani kudhalilishana tu.
Msimu ulikuwa mbaya sana.
Mbaya mno. Na sijawahi kuona Simba mbovu kama hii. Hata ile akina Mkude, akina William Gallas, akina Derek Christophe kidogo ilikuwa tafadhali. Wacheza mpira unajua kwamba hawa watoto. Lakini hawa watu wazima. Akina Saido.
Pole sana. Shukrani.
Nishapoa.